Kifungu kinasema ndege hawavuni, hawalimi, lakini wanastawi. Basi wale ndege ndio sisi. Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Mimi nasoma sana Biblia, lakini kuna baadhi ya vifungu huwa sivielewi. Kuna kifungu kinasema siku za mwisho mbinguni tutapewa mwili mpya, lakini hawajasema ni mwili gani. Na ndio maana sifanyagi mazoezi, kwa sababu unaweza ukafanya mazoezi uwe na six pack kama koi, unaenda mbinguni mwili wa Peter Msechu. Unafanya diet mdada uwe kama Wema Sepetu, mbinguni masharafu. Hicho ndio kitu kinafanya.